Lakini pia lingine la muhimu ambalo siwezi kulisahau, katika mpira wetu yupo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akisapoti sana michezo. Unaona amejitoa, ametoa ndege, Yanga imesafiri kuelekea Algeria kwa ajili ya ile fainali kombe la shirikisho, lakini pia ameendelea na ametoa maagizo kwamba sawa Galibu endelea kuwepo hapo, lakini wakumbuke wachezaji kuwaboreshea mishahara. Maana yake yuko nyuma ya mpira wetu. Mheshimiwa anapewa neno gani kutoka kwako Alwatani na kumpa moyo zaidi aendelee kujitoa katika mpira wetu?
Kwanza mimi mama, kwanza mama anaupiga mwingi sana. Cha zaidi na zaidi namuombea afya.
Amina.
Mwenyezi Mungu ampe afya. Umeelewa vizuri hapo na afya. Kwanza ni afya.
Sawa.
Kama maradhi anao Mwenyezi Mungu afanyaje?
Amuondolee
Amuondolee. Na pia Mwenyezi Mungu ampe umri kwa ajili yetu sisi wananchi, umri mrefu zaidi.
mrefu zaidi watu
Ili tuendelee kufanyaje? Ampe afya na umri mrefu. Umeelewa vizuri? Sisi tuendelee kufanyaje? Tuendelee kunufaika na haya anayoyafanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anaupiga mwingi sana. Hiyo ndio namwambia, mimi namwambia dua tu. Mungu ampe afya, ampe na umri mrefu.
Na kama jezi ile ambayo amepewa pale nchini Malawi, na yeye ndo amekuwa wa kwanza kuzindua jezi na yeye ndo alikabidhiwa. Ungependa ile jezi yake nyuma kule ipewe namba ngapi?
Sasa ipewe namba 6. Ipewe hiyo nini?
Iandikwe namba 6.
Iandikwe namba 6. Kwa sababu mama anaupiga mwingi na wewe anaokuja anaupiga mwingi.
Kwa hiyo jezi ya mama kule nyuma iandikwe namba 6.
Namba 6. Kwa sababu anaupiga mwingi sana.
Sawa sawa. Sawa.
La mwisho nataka kuambia mashabiki wenzangu.
Sawa.
Umeelewa, kwanza kuna hii kujisajili. Tumeambiwa sasa hivi NMB, NND, CRDB, NMB.
NMB.
Umeelewa sio hapo? Tumeingia nao mkataba ni. Kwa na kuombeni NMB ziko mtaani kwetu, CRDB ziko nini? Ziko mtaani kwetu.
Mtaani.
Ili tuendelee kupata hizi raha. Umeelewa, hizi kupata raha starehe zote ni gharama. Kwa nawaambia wanachama na mashabiki wajitokeze kwa wingi yani, waende wakafanyaje? Waende wakasajili. Umeelewa, mimi hapa saizi hapa nishasajili.
Tayari kabisa.
Mimi tayari nishasajili yani.
Mapema?
Nasubiri tu kadi yangu yani.
Okay, sawa.
Wananiambia siku 3 nafikiri Jumatatu kesho mzigo utakuwa umefanyaje? Mzigo utakuwa umetoka.
Umeingia.
Licha hivyo hawa CRDB wametumia app. Wametumia ni linki.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Hii nataka tuitie kwenye magrupu kusambaza. Unaweza ukasajili ukiwa wapi? Ukiwa nyumbani kwako.
Popote.
Alafu pia unaweza ukachagua tawi la karibu yako. Yaani unasajili alafu unachagua tawi ukachukulie. Unachagua kama tawi labda la Manzese au tawi la Chanika ama tawi la Kariakoo, popote ambapo unajua kuna branch ya CRDB unajaza pale mwisho. Kwamba uchukulie wapi, unachukulia pale. Shilingi 34,000 tu watakuchaji.
Da.
Umeelewa vizuri? Sasa wewe unataka nini?
Unasubiri nini?
Wewe tia Tigo Pesa hela yako, top up na Tigo Pesa, kaa nyumbani kwako, chukua, weka mama, umeelewa vizuri? Ili tuendelee kufanyaje? Tuendelee sisi kushine, tuendelee kupata hizi raha ambazo nini, ambazo zipo. Lazima tutoe nini she? Tutoe pesa, tununue bidhaa za nini?
Pesa.
Za Yanga, tujisajili, twende viwanjani.
Yanga ili pesa irudi kwenye klabu, kwenye klabu.
Ili pesa irudi kwenye nini? Irudi kwenye klabu.
Sawa sawa.
Leo mwaka huu na sisi bilioni 1.8. Ndio nini hiyo?
Pesa ambayo iko budget hiyo.
Ndio budget. Bilioni moja point mwakani tunategemea iwe bilioni 40.
8. Bwana.
Bilioni 40.8 mwakani.
Sawa sawa.
Tunaongeza 20 na ngapi? Sasa ili ipatikane lazima tupate wanachama ambao watakuwa commitment na club, watakuwa commitment na nani?
Ngapi? Nyinyi.
Watakaoitoa commitment na club zaidi ya milioni 3 tupate. Wanachama wangapi? Wangapi?
Mia tatu.
Milioni 3. Milioni tupate hao.
Tatu.
Kila mtu alipe ada yake. Yanawezekana mambo. Milioni ngapi?
Milioni 3.
Yanga tupo zaidi ya milioni 30. Sasa hebu mwaka huu tujitoe kimasomaso tupate milioni ngapi? Wanachama milioni 3. Umeelewa vizuri, waende wakafanya wakalipe ada zao. Bilioni ngapi hizo? Hizo ni pesa za kutosha yani. Hizo ni pesa za nini?
Sawa sawa. Za kutosha.
Za kutosha kabisa yani. Tukasajili pale tuweze kumsupport nani? Rais wetu ENG. Hersi Said.
Sawa sawa.
Na wanafanya kazi kubwa sana.
Sawa sawa.
Walisema hawafiki mbali, wako wapi? Umeelewa vizuri, watu walisema hawafiki nini?
Mbali.
Walisema msela anafanya na wachezaji, leo tuko wapi yani? Umeelewa vizuri sijui hapo. Kwa hiyo tusupport kile anachofanyaje? Anachokifanya. Sisi kama ni na kiongozi wa tawi, tawi langu kila siku nawapigia simu. Fanyeni hili jambo ili mambo yafanyaje?
Yaende.
Ili mambo yaende yani. Yanga raha bwana, Yanga tamu.
Bwana, umemaliza kila kitu Alwatan, na mimi niseme nakushukuru sana.
Asante pia.
Asante sana bwana.
Na mimi nashukuru pia. Karibuni sana Zingiziwa.
Nimepaona bwana, pazuri sana, nimepaona bwana.
Zingiziwa karibuni hapo nyumbani. Mazingira yani. Karibuni sana.
Asante.
Na usio tunapebia kelele huko. Pia tunatengeneza huko. Yanga inaenda, pia tunatengeneza mazingira pia.
Pako huku. Lakini mambo yanaenda. Asante.
Na mimi nashukuru pia.
Mtazamaji wa Manara TV, Alwata ni Hamza huyu akimaliza hivyo. Umesikia tambo alizokuwa nazo, ametoa neno kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia amerudi kwenye masuala ya jezi. Jezi amesema kwamba iprintiwe namba 6 kule mgongoni, wao wana uwezo wa kununua kwa bei yoyote. Na utaandika namba 6 mgongoni?
Mimi nasubiri hiyo.
Hiyo special.
Hiyo special nimemwambia rais atengeze special.
Hii andike chochote.
Wanipigie tu misimu 200,000 hata kesho.
Unachukua.
Mi 5. Yaani wakitoa 200,000 5.
5 unachukua jezi
5. Yaani ikitoka tu akina maana wakikubaliana bana hii inauzwa 200,000, 5 niwekee mimi.
Bana sawa, asante bana.
Ndio, pamoja.
Na ameendelea kuzungumza mengi, hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi na klabu yake Young Africans, na amesema kwamba kila ambacho alichokuwa nakisubiria kimefanyika. Makombe ndiyo furaha kwa wanachama pamoja na shabiki. Sisi kutoka hapa Zingiziwa Chanika hii hatuna ziada. Hii ni Manara TV. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na ndugu yangu hapo Amani Ndimbo nyuma ya kamera. Tukimaliza hivyo, asante na wakati mwingine.